22.
77.
Oh, 77. 77 nimefika. Inasema, enyi mlioamini, salini, rukuuni,
Ndio. Hebu anza kufungua swala. Allahu Akbar. Haya, hivi ndivyo Waislamu tunasali msikitini.
salini,
Angalieni sasa, ndio.
rukuuni
Rukuuni, hii ndio inaitwa kurukuu, yani kuinama. Na pale umeambiwa inameni pamoja na wainamao. Endelea.
na sujuduni na sujuduni.
Na sujuduni, yani hii ndio inaitwa sijida. Maana sujudu ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha, nani amesema usimame? Andiko alija kuambia usimame.
Naam.
Kwa hivyo Qur'an inasema na sujuduni, sijida ndio hii sasa anafanya hapa. Nyinyi mkachukua neno la Kiarabu kwenye lugha ya Kiswahili, sijui nyinyi mnakusudia nini mnaposema kusujudu, lakini kwa mantiki hii ni kuweka uso wako chini. Endelea.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Umenielewa?
Yeah, nimekuelewa.
Uko na swali? Alafu mama pia uko na swali, naomba nikusalimie. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Pia nawe.
Amin. Wanakuita nani mama?
Jennifer Akelo.
Jennifer. Naona unasikiliza, unafurahia kusikiliza.
Asante.
Hawa ni Waislamu na siku ya leo tuko hapa kujibu maswali ya wasiokuwa Waislamu. Wanatuuliza maswali na pia sisi tunawauliza, tunajibizana, tunasemezana.
Asante.
Uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu kweli
Nimekuja kujifunza kuhusu Kristo
kuhusu Kristo?
na Uislamu.
Asante sana. Haya, kuna swali hapa.
Mimi niko na swali kwa nywe.
Noah anauliza swali.
Naitwa Noah. Mimi niko na swali. Unajua sasa nyinyi ikifika kwa Yesu hapo hivi, sisi wa Kristo tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu na alikuja kufa kwa dhambi zetu, si ndio? Lakini nyinyi hamuamini Yesu. Sasa hapo ndio tofauti yenu iko na sisi. Mbona muamini Yesu?
Kumwamini.
Ama mnaamini Yesu kivipi yani?
Sasa hapa ndo umeuliza swali zuri. Mnamwamini Yesu kama nani? Yeye mwenyewe alisema yeye ni nani? Hebu nifungulie Qur'ani sura ya 19. Lakini kabla hajazaliwa mtume wa Mwenyezi Mungu huyu, maneno yake yalikuja kabla hata kuzaliwa. Kwa hivyo hata aliyemzaa, subiri ati kwani?
Yesu ni mtume.
Ndo tutauliza maswali kwenye kitabu kijibu. Sasa kabla kuzaliwa ujumbe ulikuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu anayekuja kuzaliwa ni nani? 3:45.
3:45.
Pia kama kuna mwingine ako na swali unauliza.
3:45. 3:45 inasema, Bismillahirrahmanirrahim. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kumwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele za Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu.
Huko tumeenda mbali sana. Lakini kama umezingatia hapa 45
Naam.
inasema atakuwa nani? Jina lake Masihi.
Masihi
Kwa hivyo Masihi ni nani?
Masihi ni Yesu.
Maana yake nini Masihi?
Mungu pamoja nasi.
Masihi.
Wasome kwa Bible hapo maana
Tuulize Biblia ukurasa 282.
282. 282 inasema, asome mwenyewe neno
Hebu muonyeshe. Hebu asome mwenyewe.
wapi hapo?
hili hapa chini.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo
Kwa hivyo ukisikia Masihi ni mtu ambaye ametiwa mafuta na nani?
na Mungu.
Mambo ni matatu. Akitiwa mafuta ima awe nani?
Nabii
Au
au kuhani
mfalme.
au mfalme.
Ndio maana tunakwambia Yesu alikuwa ni nabii kwa sababu alikuwa mtiwa mafuta wa Mungu. Na Qur'an imemuita nani? Masihi Isa bin Maryam.
Sasa si mwana wa Mungu vile vile imeandikwa kwa Bible, vile vile Wakristo tunaelewa. Si mwana wa Mungu vile Wakristo tunaelewa.
Mungu anazaa.
Hey, sasa swali gani? Sasa
Wewe kwa kuelewa kwako,
kulingana vile tumesoma Biblia tumeelewa kiasi, yani sijaelewa sana, naelewa kiasi.
hicho kiasi ulichokielewa.
Kuzaliwa kwa Yesu ilitabiriwa na Nabii Isaya, si ndio? Ilitabiriwa Yesu atazaliwa, atakuja azaliwe
Na nani?
na Mariamu, Maria Magdalene, kulingana vile nimesoma hapo kwa Bible kidogo.
Maria Magdalena.
Ndio ilitabiriwa atazaa Yesu, Mary. Huyo ndio ilitabiriwa.
Maria sio Maria Magdalene, walikuwa Maria Magdalene, Maria na Mary Magdalene. Sasa alikuwa Mary, sio Mary Magdalene.
Sasa si ndio alizaa Yesu?
Da?
Huyo ndio alizaa Yesu.
Kwa hivyo
Kulingana vile ule malaika alisema ule malaika
Kwa hivyo Yesu alikaa kwenye tumbo la nani?
la Mariamu
Mwisho akafanywa nini?
akazaliwa.
Akawa mwana wa nani?
Kwa Biblia si imeandikwa mwana wa Mungu.
Swali. Yesu alizaliwa na nani?
Yesu alizaliwa na Mariamu.
Waislamu mnasema Yesu ni mwana wa nani?
Tunasema Yesu ni mwana wa Mariam, alizaliwa na Mariam.
Kwa sababu alizaliwa na nani? Na nyinyi mnasemaje?
Aliwazaliwa na Mariamu kwa Roho Mtakatifu. Kulingana na
Kwa hivyo ni mwana wa nani?
mimi nikisoma Biblia ni mwana wa Mungu, nikisoma Biblia.
Ngoja. Aliyebeba ujauzito ni nani?
Si ni Mariamu ndo alibeba, lakini kwa vile ule Angel Gabriel, ule malaika Gabriel alisema, utachukua aje? Maandiko aje? Utachukua uzito, mimba, utamzaa mwana, utamuita Yesu.
Atachukua mimba.
Sasa hivyo hivyo ndio sisi Wakristo sisi tunaamini.
Kwa hivyo aliambiwa atazaa, si ndio?
Aliambiwa
Nani atazaa?
Mariamu ndo atazaa.
Asante. Kwa hivyo Mariamu aliambiwa atazaa.
Yeah.
Na alipomzaa mtoto akanyonyesha.
Si ndio? Akawa mkubwa.
Mtoto wa nani?
Ai, sasa mtoto wa nani?
Alikuwa ananyonyesha mtoto wa nani?
Mimi nasema ni mwana wa Mungu, mimi naweza sema namna hiyo.
Kwa hivyo Mariamu akamnyonyeshea Mungu mtoto, sawa?
Ah bana, siwezi sema atinyonyeshe Mungu mtoto.
Huyu mtoto alikuwa ananyonyesha.
Huyo mtoto alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hapo hivi nafaa muelewe hapo.
Sikatai. Mimi sikatai.
Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kivipi yani? Unakusudia nini?
Si hata huyo Yusufu vile imeandikwa, asimu nini, alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Aya, mtoto amezaliwa na baba au bila baba?
Huyo mtoto amezaliwa bila baba.
Asante. Kwa hivyo hana baba.
Ai. Hiyo swali hii inanisungusha aje.
Inakuzungusha. Huyu mtoto amezaliwa bila baba. Mariamu ameambiwa atachukua mimba. Na akauliza nitapataje mtoto ile hali mimi hajanigusa nani? Qur'an inasema, hebu muendelee hapo kwenye Qur'ani 3:45. Tuanza tena.
Hata 19 iko hivyo hivyo.
Na vile 19 ukianza 19 pia imeeleza hivyo hivyo.
Biblia yangu.
Sema 3:45. 3:45 inasema, kama naweza anza mwanzo.
Anza tena.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim, 3:45.
Maana pia watu wengine wamekuja
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele za Mwenyezi Mungu.
mbele na Mwenyezi Mungu.
Mbele na Mwenyezi Mungu.
Enda 49 sasa.
49. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Inatosha. Kwa hivyo hapa tunaambiwa Mariamu alipoambiwa atazaa mtoto, aliambiwa ataitwa Masihi mwana wa Mariamu. Hiyo ni Qur'ani. Kwa sababu aliyebeba ujauzito ni Mariamu, akazaa mtoto, na Biblia inasema akazaa mwanawe. Akazaa mwanawe. Yaani mtoto wake. Mtoto wake nani?
Mtoto wake Mariamu.
Asante sana.
Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulia ng'ombe. Ndivyo Biblia ilivyosema. Kwa hivyo aliyemzaa mwanawe ni Mariamu, aliyemvika nguo mtoto ni Mariamu, aliyemlaza mtoto ni Mariamu. Kwa hivyo mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa Mariamu. Lakini sasa mimi niko na swali lingine.
Ama alikuwa na maana Mariamu.
Hapa kwanza tuelewane, hapa kwanza tuelewane. Mtoto ni ule mtoto akipata, si unaona hawa watoto mashallah, leo dawa imekuja mpaka watoto.
Mimi nataka niseme hapo kwa kusulubiwa hapo. Mnaamini Yesu alisulubiwa ama hamuamini?
Karibuni sana watoto, msikilize. Kwa mfano huyu mtoto huyu ni mtoto bado huyu. Njoo hapa. Unaitwa nani?
Lewis.
Lewis. Huyu mtoto tukimpata mtaani, labda analialia, amepigwa, atauliza ule mtoto analia ni mtoto wa nani? Si ni kweli?
Kweli.
We
Acha nisaidie Mkristo wangu.
unasema njoo msaidie huku.
Sasa siku ile Yesu alizaliwa.
Njoo msaidie huku. Unasaidiwa eh?
Kulikuwa na
Sishindwa hata.
Sio kushindwa. Hata mimi huwa ananisaidia. Kwanza hatujuane.
naitwa Vincent, si ndio? Hiyo jioni Yesu akizaliwa, kulikuwa na wachungaji mahali. Wachungaji wa kondoo. Kuna kitu iliwafanyikia. Biblia inasema kuna kitu iliwafanyikia. Wakaenda mpaka mahali pa Yesu alikuwa amelazwa. Si iko?
Labda mkumbushe swali.
Ni ukweli. Bethlehem.
Iko.
Chukua Biblia ndio hii.
Iko funguo na wewe mwenyewe unajua.
Sasa si wewe ndio umekuja kusaidia.
Hadi? Si ati sijui kifungu. Yesu akizaliwa
Saidianeni, haina shida.
Iko angalia hiyo aya penye Yesu
kulikuwa na wachungaji mahali wanachunga.
Iko, lakini wewe sio maandiko iko.
alitokea. Penye hao malaika walitokea watu wanachunga nini?
Watu wanachunga kondoo. Iko ama hakuna?
Biblia ndio hiyo.
Iko angalia iko.
Iko ama hakuna?
Fungua tusome.
Iko hapa.
Unajua hatujui point yako ni nini. Sasa Biblia tumekusaidia ndio hii, uifungue, take your time, fungua, utusomee, alafu utufundishe.
Ndio, mnafoka sana. Mnafoka sana Gabriel akitokea Maria peke yake. Lakini kulikuwa na other incidences.
Tunajua ziko nyingi, hata kutahiri.
Hata kwenda kupeleka hii njiwa kwa kanisa.
Kwa sio kanisa, hekaluni kwenda kujitakasa.
Hata kubatizwa kuna kitu ilikuja kutoka juu.
Lakini sasa tukija hapo,
Sio mtu wa mchezo bwana.
Ndio, ndio.
Wakati Yesu akibatizwa si kuna nini ilikuja kutoka juu, sauti ikatoka, huyu ni mwana wangu mpendwa. Mbona hakusema ni mwana wa
Sasa ndo
Wa Mariam.
mama wa Mariam, mtoto wa Mariam?
Mimi leo maswali hapo.
Sauti ilitoka juu ikasema huyu ni mtoto wangu mpendwa. Hiyo ni sauti gani ya nani?
Haiko ya Mariam.
ilikuwa ya nani? Soma andiko, soma andiko. Nani mwingine ako na swali? Tunasubiri pastor hapa Vincent
Swali yangu moja.
Pia alikuwa na swali la pili
atusomee andiko.
Mimi niko na swali. Nyinyi mnaamini Yesu alisulubiwa akakufa baadaye akafufuliwa na Mungu? Hiyo mnaamini hivyo ama hamuamini? Yesu wa Kristo tunaamini Yesu alikufa akafufuka juu ya dhambi zetu. Na Mungu ndo alimfufua. Sisi tunaamini hivyo. Sasa nyinyi Waislamu mnaamini Yesu alikufa akafufuka? Hiyo tu ndio swali niko nayo ya mwisho. Mnaamini?
Huyu anataka kujua kama Waislamu wanaamini kama Yesu alikufa msalabani. Qurani 4 aya 157. Qurani 4 aya 157.
Qur'ani 4 aya ya 157. Nimeenda 5. 157. Inasema bismillahir rahmanir rahim. Kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Isa, ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Isa, Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Endelea. 158.
58. Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Umesikiaje?
Hiyo haya hiyo swali nimeuliza ilifaa nilitaka mnijibu na Bible. Si kwa Qur'an.
Wewe umesema nyinyi Nyinyi Wakristo mnaamini Yesu alisulubiwa, si ni kweli?
Tunaamini
Sisi tunaamini hivyo.
Ukaekea Waislamu swali.
Imeandikwa.
Sasa nyinyi Waislamu kitabu chenu kitabu kipi?
Kitabu chetu Qur'ani.
Kwa hivyo Waislamu wanatakiwa kujibu kwa imani yao ambayo iko wapi?
Iko kwa Qur'ani.
Qur'ani ikasema nini?
Ai, sijaelewa hapo. Labda
Rudia tena, maana ulikuwa sokoni.
Narudia.
Naja kwako Vincent.
Na kwa ajili yao na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Bali
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
ndio.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Endelea. Umeelewa
nimeelewa.
kwamba
Nimeelewa, lakini sasa
umeelewa ama umeelewa?
nimeelewa hapo vile imeandikwa, lakini sasa nyinyi vile kulingana vile imeandikwa, sasa nyinyi mnaamini Yesu hakukufa.
Oh. Ndio.
Hivyo ndio nyinyi mnaamini kulingana vile imeandikwa pale.
Na hakufanywa nini?
Ni mzima kabisa.
Nyinyi mnasema hakukufa.
Na hakuwekwa wapi?
Na hakuenda mbinguni, hakupaa mbinguni.
Hakusulubiwa.
Na hakusulubiwa. Ai, sasa hapo sasa. Sasa hapo hivyo ndio unaona kuna different hapo sasa. Hiyo ndio tofauti iko.
Difference iko kwa sababu tofauti iko. Wakristo wanaamini Mungu alimua mwanawe ili awakomboe wao kwa dhambi, badala amuue shetani akaua mwanawe.
Kwa nini isikuwe sawa? Hivyo ndio Wakristo.
Si ndio?
Si Mungu aliua mwanawe. Si Mungu aliua mwanawe. Tukisoma hata Biblia si Mungu aliua mwanawe.
Na wewe usinaamini Yesu, subiri.
Watu ndo walimuua Yesu. Watu si Mungu.
Kwa hivyo Mungu hakutaka Yesu auawe.
Sasa kwani tusome Biblia?
Hebu kidogo subiri. Na kuuliza wewe uliyeleta mada ya msalaba. Mungu alimtuma Yesu duniani au hakumtuma?
Mungu alimtuma Yesu duniani.
Mungu alitaka Yesu auawe?
Tukisoma Biblia ilifaa Yesu auawe.
Mungu alitaka Yesu auawe?
Ya, kabisa.
Unajua wewe unasikiza hawa. Usiwasikize hawa, watakupoteza kwa msimamo wako. Hapana, sisi tuko hapa, hatukuja kuomba, haja kuomba msaidie. Hapa kila mtu anaongea kila anachokijua. Subiri. Kila mtu anaongea kila anachokijua. Sasa huyu mkimtengenezea mnamchanganya kwa sababu atasema awafurahishe nyinyi. Umenielewa Vincent? Huyu ategemea akili yake kwa sasa kwamba hichi ndicho anachokijua, asichokijua aseme asaidiwe. Lakini kusikiza huyu anakurushia maneno, huyu anakurushia mwingine nyuma, unasema vile wanavyokuambia wao, watakuchanganya, watakuacha pahali peke yako. Kwa imani yako unavyojua wewe, Noah, Mungu alimtuma Yesu duniani auawe?
Ya, kabisa. Ni hivyo. Mungu alimtuma Yesu auawe.
Haya, haya. Waliomuua Yesu walifanya kitu kizuri?
Hai. Ilikuwa ni auawe. Sasa
Sawa. Kwa hivyo kama mpango wa Mungu ni Yesu kufa, hawa waliomuua Yesu walifanya vizuri?
ya walifanya mzuri. Sasa ilifaa Yesu afe ndio sisi wengine tuokolewe. Sisi wengine tuokolewe.
Asante, asante. Hii ni imani ya Kikristo, mpendwa mtazamaji.
Ndio yani andiko itimie.
Naomba alafu kama huna maiki naomba unyamaze, tutakupa maiki.
Unaona imeandikwa yani ndio andiko itimie.
Sasa kumbe Wakristo wanaamini Mwenyezi Mungu alimtuma, ana mtoto kwa imani yao, kwamba alimtuma mtoto wake duniani aje auawe. Waliomuua Yesu walifanya jambo la maana sana. Yaani hapa wanapata thawabu, sijui amri 10 za Mwenyezi Mungu zinasema ua ama usiue.
Amri 10 ya Mwenyezi Mungu inasema usiue.
Na kuna watu walifanya nini Yesu?
Walimuua Yesu.
Wakavunja nini?
Hiyo ya kuoa kwa Yesu ilikuwa ni ili andiko litimie lilionenwa na manabii.
Andiko lipi? Andiko lipi?
Andiko liko, andiko ziko.
Amri 10.
Sawa tukisoma.
Amri 10 nasema ua ama usiue.
Sasa mbona umeenda kwa amri? Unajua tukisema mambo na amri 10 hiyo ni mambo ni nini? Ni mambo na Old Testament, agano Agano la Kale.
Na sasa unataka, na sasa unanipeleka kwa manabii.
Lakini sasa Yesu, upande wa Yesu sasa tunaongea kwa mambo na New Testament. Unaona? Kwa Agano Jipya yani.
Sasa hivi nimekukatisha maneno, ulikuwa unataka kunipeleka kwa manabii walisema Old Testament. Kama unataka kustick na New Testament, kuanzia Malaki kurudi Genesis, usiguse kitu. Sawa? Kama utataja chochote between Genesis na Malachi, taja. Kama hutaki usitaje. Lakini kama utataja, niruhusu na mimi niende huko. Amri nasema ua ama usiue.
Amri inasema usiue.
Asante. Na unasema Yesu alifanywa nini?
Yesu aliuawa ili andiko litimie.
Asante. Andiko la usiue ama ua.
Andiko la manabii wenye walinena ndio ilifaa itimie, ndio Yesu akauawa.
Nipe andiko la nabii anasema Yesu atauawa. Tafuta.
Hii yangu nilipata
Ulikuwa unataka kutuambia nini?
other witnesses apart from Mariam.
Unatetea nini?
Eh? Si nyinyi mlikuwa mnampinga huyu sana, mnasema ati yani Yesu hajatajwa kama mwana wa Mungu.
Hao wanasema
Ati
Naomba mhadhara uishe kidogo huku. Subiri kwanza, huyu anakusaidia huku.
ya ile swali yako ya ile ya kusema Mariamu alitokewa na malaika kupatiwa ujumbe, hiyo ilikuwa kabla hajapata hata uzito.
Swali lako anakusaidia huku.
Sasa siku ya kuzaliwa ile wachungaji pia walipata hiyo ujumbe. Wakaambiwa waende.
Ni hivi, subiri. Sisi tulikuwa tunasema Mariamu alipewa ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu na malaika. Akaambiwa utachukua ujauzito na kuzaa mtoto mwanamume, nao utamwita jina lake Yesu. Tukasema huyu aliyezaa mtoto ni Mariamu, kwa hivyo mtoto ni wa Mariamu kama alivyoitwa ndani ya Qur'ani. Nyinyi ndio mlipinga. Sasa unakubaliana na mimi kwamba Yesu ni mwana wa Mariamu au unapinga?
Yesu ni mwana, wachana na hiyo Mariamu, hiyo Mariamu
Sisi hatuwezi kuacha Mariamu maana yuko kwenye maandiko.
na okay, sawa.
Ametajwa, yuko kwenye game. Yupo, ni mhusika.
Na pia wachungaji wako kwa game
Kabla tujaenda kwa wachungaji. Ujumbe kwanza, ujumbe ulitangulia kwa Mariamu au kwa wachungaji?
kwa Mariamu
Asante. Mariamu ana play part gani?
ya kubeba mwana wa Mungu kumleta duniani.
Kwa hivyo akambebea Mungu mwana. Alijua kwamba mtoto aliyembeba ni mwana wa Mungu.
Si alipewa ujumbe kabla hajapata. Hata Yosefu
Haya, nipe andiko sasa. Mariamu anaambiwa nawe utabebea Mungu mwana. Toa andiko. Achana huyu, wewe toa andiko. Wapi malaika kwenye mazungumzo na Mariamu alimwambia Mariamu, wewe Mariamu utabeba mimba lakini hiyo mimba itakuwa ni mtoto wa Mungu. Wewe toa andiko.
si ameambiwa atapata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ameambiwa atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Oh, Roho Mtakatifu ndiye aliyemtia mimba.
Si ati alimtia kwa uwezo.
Kivipi? Kivipi?
Ati
Uwezo, hebu eleza huu uwezo vipi?
wewe unasema hapo kwa uwezo wa
Wewe umezaliwa kwa uwezo wa nani?
ati na napumua kwa uwezo wa nani?
Wewe umezaliwa kwa uwezo wa nani?
Na wewe unapumua kwa uwezo wa nani? Unapumua kwa uwezo wa lungs ama unapumua kwa uwezo gani?
Mimi napumua kwa uwezo wa Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza kaniumba, kanipa mapafu, kaniweka system yote. Kidogo nani huyo anapiga kelele? Wewe pastor wewe, subiri. Yaani mimi napumua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hivyo hivyo ndio Yesu.
Na kuzaliwa mimi nimezaliwa pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio kwa kupenda kwa mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu amependa mimi nizaliwe. Na ndio maana hata anamwambia Yeremia, mimi nilikujua hata kabla hujaumbwa katika tumbo la mama yako, sababu niko kwenye mpango wa Mungu. Kwa hivyo kuzaliwa kwangu ni mpango wa Mungu. Yeremia kwani alijulikana kabla?
Unasemaje? Ati umesema?
Nimeongea mengi sasa sijui ni wapi hujaelewa.
Hiyo Yeremia alimjua kabla,
Kabla hata kuumbwa katika tumbo la mama yake.
na Yesu alijulikana atakufa hata kabla hajakuja.
Sasa unachanganya kufa na mwana. Tunaongea Yesu ni mwana wa nani, ndio tulikuwa tunaongea hapo.
Umesema Yeremia alimjua.
Subiri, wewe ukileta wachungaji, ulikuwa unataka wachungaji wakutetee kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Ati? We ati?
Hawa wachungaji, yeye kataka kuleta wachungaji. Yeye kataka kuleta wachungaji. Wachungaji sio wachungaji wa makanisa, muelewe vizuri. Wachungaji walikuwa wanachunga kondoo na mbuzi.
Wanachunga kondoo. Malaika wakawatokea.
Wakaona malaika wa Bwana akawatokea, akawaambia nini?
Ndio hiyo hapo imeandikwa. Mwende kwa mji hapo, amesema mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Yesu Kristo Bwana.
Soma andiko vizuri sasa. Nakupa nafasi, soma andiko vizuri ndo ueleze. Waambie ni wapi unasoma, usome kwa utaratibu, alafu sasa ndo ueleze.
Luke 2:11. Luke 2:11, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu.
Amezaliwa nani?
Amezaliwa kwa ajili yenu.
Nani?
Koma, koma. Mwokozi ndiye Kristo Bwana.
Asante, ndiye Kristo.
Bwana.
Kwa hivyo Yesu ni Kristo.
Kristo, si ndio?
Ha? Nini maana ya Kristo?
Savior.
Kristo ni Savior. Ulitoa wapi wewe na wewe? Hebu mfungulie. Maana mimi nilingoja atusomee ati kwa sababu katika mji wa Daudi kumezaliwa mwana wa Mungu.
Haya. Naam. Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa hivyo hapa tunaongea lugha ya Kiyunani, Kristo, yani Greek, si ndio?
Aliyepakwa mafuta hapo amesema.
Asante sana. Kwa hivyo huyu anayezaliwa anaitwa nani?
Aliyepakwa mafuta. Na hajazaliwa bado na mpakwa mafuta.
Subiri, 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 subiri.
Si ndio? Hajazaliwa na mpakwa mafuta.
Taratibu basi.
Sawa, si ndio?
Unakimbia, unakimbia sana. Huyu anayezaliwa ni mpakwa mafuta, sawa?
Mpakwa mafuta. Hajazaliwa na mpakwa mafuta.
Asante sana. Na anayepakwa mafuta, watoto wanasikia kupakwa mafuta wanafurahi. Nyinyi watoto nyinyi, hata nyinyi tutawapaka mafuta kesho. Si ndio? Haya, sikiliza taratibu.
Ashatiwa mafuta.
Kwa hivyo anayetiwa mafuta mambo ni matatu. Akipakwa mafuta anakuwa nani?
Wamesema hapo.
Nani?
Akikuja ameshapakwa mafuta, ready. Ready to go, si ndio?
Sawa, mpakwa mafuta, yani subiri, hebu rudia kidogo.
Narudia tena, naomba sikilize kwa makini. Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani ni Kristo.
Haya. Kidogo nani unapiga kelele huku? Hebu kidogo tuongee na huyu mtu maana tumekuzoea na unapenda ubishi.
Sio
Subiri kidogo. Nikikupa mic utaongea.
ni pesa hii.
Sikupi, naomba utulie. Hapa kuna watu wengi, tushakuzoea kila tukija hapa Jacaranda wewe huko tu kazi yako ni kubisha. Yaani hata umwambie ni red atakwambia ni green, madamu Muislamu kasema. Sasa ni hivi, siongei na wewe. Brother Vincent, hapa kidogo naomba unyamaze kidogo. Naomba unyamaze. Ama utachukuliwa hatua za kimaandiko.
Chukua tu.
Sasa ni hivi Vincent. Ukisikia Kristo ni Kiyunani, kwa Kiebrania ni Masihi. Kwa hivyo huyu tunaambiwa atazaliwa, kwa Kigiriki ni Kristo,
Kiunani na?
Kiyunani ni Kristo.
kwa Kiebrania ni Masihi. Umenielewa? Hebu shika.
Waamini. Biblia ndio hiyo.
Hebu soma hapa. Unaenda wapi? Nakwambia soma hapa upate maana yake. Soma hapa neno hili.
Kwa Kiebrania.
Unajua unanipigia kelele huko nyuma. Hebu enda hubiria pale, alafu ukija tukupe mic. Unaongea huku unani disrupt.
Next Sunday you are welcome.
Unaongea sana.
Wakirudi tena you are welcome.
Next Sunday jaribu bahati yako. Leo unapiga kelele sana lakini tutaongea baadaye. Weka hapo kwanza. Alafu usubiri kidogo.
Kwanza uniambie.
Wewe Sharifu, wewe umesilimu, alafu huyu mtu sasa anaanza kukupotosha.
Najaribu kumuelezea hiyo jina Kristo alikuwa anaelekea ni kudefine, ilikuwa inadefiniwa kwa jina kwa Kiebrania hiyo jina.
Ananielimisha. Huyu ananielimisha.
Naogopa waanze kumpotosha hapo wewe. Maana amchelewi. Haya, tunaendelea. Kwa hivyo kwa Kiyunani ni Kristo, kwa Kiebrania ni Masihi, sawa?
Hapo ameandika mtio mafuta.
Asante sana. Kwa hivyo ukirudi kwenye andiko lako, tunaambiwa katika mji wa Daudi amezaliwa nani?
Kristo.
Yaani Kristo ni Kiyunani na Yesu hajaongea Kiyunani. Kwa lugha ya Yesu amezaliwa Masihi, sawa?
Ati umesema nini?
Mnanielewa? Lakini huyu ametoa andiko mwenyewe kwamba katika mji wa Daudi kumezaliwa Kristo. Na mimi nikamwambia hili neno Kristo ni Greek language. Tukirudi kwenye lugha ya Kiebrania kama tulivyoelezewa hapa, ni Masihi amezaliwa. Kweli si kweli?
Acha ni
Yaani Mesia,
hii.
Mesaya.
Sijapata swali yako.
Yaani huyu bwana ana digest lakini pole pole.
In short, we are telling you Jesus was the Messiah. Do you accept Jesus was the Messiah?
Christ ni Kigiriki, ni neno, ni lugha tu.
He is Christ too. He was Christ, he was Messiah and we believe.
Kwa Kiswahili mti wa mafuta, yani amezaliwa mti wa mafuta kwa Kiswahili. Umeelewa?
Sasa ndio ilikuwa huyu swali yake nilikuwa najaribu kumsaidia. Mkasema
Huku msaidia ni aliyemzaa Yesu anaitwa nani?
si Miriam.
Mariam.
Swali ilikuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Huku mnamuita Miriam.
Hakuna Miriam hapa. Hebu nitolee andiko Miriam liko wapi?
Mariamu.
Ni Mariamu.
Huku ni Mariamu. Kwa hivyo kwa ufupi, Waislamu wanaamini aliyemzaa Yesu anaitwa Mariam. Yesu hata kama vile unaona watoto hawa, Yesu akiwa age kama hii alikuwa anaitwa Yesu mwana wa Mariamu, hata kule mtaani. Huu mtoto wa nani? Wa Mariamu. Umenielewa? Maana hakuwa na baba mtaani. Wengine wanasema huyu si ni mtoto wa Yusufu, wengine wanafikiri ni mtoto wa Yusufu, ndugu yake nani na nani, unaona?
Na kuna kitabu kizima cha Mariam. Kuna kitabu kizima cha Mariam mama yake Yesu ndani ya Qur'ani. Hiki kitabu hakipatikani mahali popote mpaka uje ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo sisi tunapata ujumbe kutoka kwa mama mwenyewe aliyemzaa Yesu, si kutoka kwa watu kule. Tunasoma habari kutoka kwa mama mwenyewe ambaye alimzaa Yesu.
Kwa hivyo akasema nitapataje ujauzito ili hali ya kuwa hajanigusa mwanaume kwa njia ya halali.
Ndo
Kwa hivyo Mariamu alihoji.
ukajibu hii ya ni Jeremia ama nani? Nilikujua kabla hata hujazaliwa.
Swali ilikuwa ni Yesu. Huo ulikuwa ni mfano tu nimetoa.
Si ndio mfano hiyo imejibu hiyo ingine.
Kwa hivyo ungependa kusilimu au bado?
Acha niulize
Ngoja. Ungependa.
swali, acha niulize.
Hujanijibu swali langu. Ungependa kuwa Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Ndiyo maana nakuuliza ungependa kuwa hivi. Yesu alikuwa anasali?
Alikuwa alisali synagogue.
Alikuwa asali vipi? Alikuwa anafanya vipi?
Ati?
Hebu kidogo tumwangalie huyu Yesu kidogo, tuna change mitabendi kidogo.
Tena amesema synagogue.
Hivi ngoja tuangalie Waislamu kidogo. Waislamu, hebu shika hii 22 ama anza 2:43 tulikuwa tumeisoma tukimsomea nani yule? Hebu soma tena hapo. 2:43.
2:43. 2:43 inasema Bismillahirrahmanirrahim. Wala msi
2:43.
2:43.
Nasimamisheni.
Naam, nasimamisheni sala enyi Mayahudi, na toweni zaka na inameni pamoja na wanaoinama, yani kuweni Waislamu.
Kwa hivyo hawa Wayahudi wanaambiwa wafanye nini?
Oiname.
Kwanza wasimamishe nini?
Rudia tena.
Rudia.
Inazidi inasema nasimamisheni sala enyi Mayahudi, na toweni zaka na inameni pamoja na wanaoinama, yani kuweni Waislamu.
Aya, naomba kidogo tutanuke kidogo, tufunguke hapa tuonyeshe kwa mfano. Hapa acha nikubebee mkoba. Wewe ndio utakuwa we msomaji kaa huku. Yule ndiye atakuwa anatuonyesha kwa vitendo. Maandiko ya Qur'ani yanawafundisha watu kusimamisha sala, kuestablish prayer, ibada. Hii ni nguzo ya pili katika Uislamu. Nguzo ya kwanza inaitwa shahada, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, anastahili kuabudiwa na kumkubali mtume wake wa mwisho anaitwa Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Ya pili ni swala, ya tatu ni zaka, ya nne ni saum, kufunga, na ya tano ni hija. Sasa hii nguzo ya pili hii Mwenyezi Mungu anasema simamisheni sala, establish prayer. Aya, twende 22 77.
22 Oh, 77. 77 nimefika. Inasema enyi mlioamini, salini, rukuuni,
Ndio. Hebu anza kufungua swala. Allahu Akbar. Haya, hivi ndivyo Waislamu tunasali msikitini.
salini,
Angalieni sasa, ndio.
rukuuni
Rukuuni, hii ndio inaitwa kurukuu, yani kuinama. Na pale umeambiwa inameni pamoja na wainamao. Endelea.
na sujuduni na sujuduni.
Na sujuduni, yani ndio inaitwa sijida. Maana sujudu ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha, nani amesema usimame? Andiko alija kuambia usimame.
Naam.
Kwa hivyo Qur'an inasema na sujuduni, sijida ndio hii sasa anafanya hapa.
Nyinyi mkachukua neno la Kiarabu kwenye lugha ya Kiswahili, sijui nyinyi mnakusudia nini mnaposema kusujudu, lakini kwa mantiki hii ni kuweka uso wako chini. Endelea.
Naam.
Na
Sujuduni na muabudu Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Asante sana. Simama sasa. Shika Biblia.
Haya.
Shika, wacha hii zikae hapa. Haina tabu. Shika.
Haya.
Twende kwa Yesu. 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo. Mathayo kitabu ni cha Biblia. 4:10 Mathayo. Mbona naenda polepole? 4:10 Mathayo. 4:10 Mathayo.
Ndipo
Inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema, anamwambia Ibilisi, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, kitabu ni chenu wa Kristo, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Peke yake.
Na Qur'ani kasema, sujuduni na mwabudu Mwenyezi Mungu na mfanye mema ili mpate kufaulu. Kwa hivyo Biblia na Qur'ani zinasema watu wasujudu. Kusujudu, kuna watu wengine, simama. Kuna watu watakwambia kusujudu ni hivi. Hii sio kusujudu, hii inaitwa kurukuu. Sasa kusujudu, Biblia inatuelezea zaidi katika Nyakati wa Pili 7:3. Ecclesiastes, Second Ecclesiastes.
Ecclesiastics, Nyakati, mambo ya Nyakati
Nyakati wa Pili 7:3. Nyakati wa Pili 7:3.
3.
Hapa
Nyakati wa pili 7:3 7:3 inasema wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
tunaangalia nini maana ya kusujudu. Ndio. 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 Wakasujudu hata
Nchi sakafuni.
ukisikia sakafu ni hapa chini, inchi chini. Anasema uendelee.
Anasema niendelee.
Alafu ukimaliza kuendelea naye atuonyeshe maana yake kusujudu.
Pengine huenda nadhani kuna kupiga makofi huku mbele. Haya.
Simama, simama.
Wakasujudu hadi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Haya, wakafanya nini?
Kamshukuru Bwana.
Wakaabudu, wakamshukuru nani?
Si ni Bwana eh.
Na Yesu amesema ukisujudu msujudie nani?
Si ni Mungu.
Umwabudu yeye.
Lakini sasa hiyo kuweka kichwa chini
Hakuna lakini hapo. Hapo hakuna lakini.
hiyo kuweka kichwa nini inamaanisha nini?
Si kusujudu, ndo maana tuko hapa. Ulikuwa hebu rudia tena 7:3.
Haamini. Kitabu tunasoma ni Biblia hii.
Hebu kidogo. Hii Biblia unaiamini?
Kama haamini.
Si Biblia naiamini.
Asante, shika. Ama unajua kusoma?
Ameamini.
Si msomaji mzuri.
Sio msomaji mzuri kwa hapa. 7:3.
Haya, 7:3 tunarudia. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba.
Hebu tengenezeni nafasi kidogo, turudi nyuma. Huyu msomaji sauti yake inafika mpaka huko. Naomba turudi nyuma kidogo. Ehe.
Naam. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Unasoma wapi huko? Maana wewe uko kwingine, una chati.
Hapana, sikujadi.
Ndio maana tulikuwa tunakusomea wewe. Haya, umesikia wakafanya nini?
Nimeelewa, lakini kuna vile mna
Haya, ndo kawaida ya Wakristo wengi. Akielewa anaweka lakini. Nimeelewa lakini hapo hakuna sadaka ya kutosha.
Lakini
Nimeelewa ndio Mungu anataka hivi lakini hakuna pesa hapo. Anaanza yake. Sasa ni hivi, kwa sababu ya muda. Ukisoma katika kitabu cha Nehemia 8:4.
Nehemia.
8:4 andiko la mwisho tunasoma, na lingine nitatoa, subiri kidogo. Yesu mwenyewe amesema tumsujudie Bwana Mungu wetu, tumwabudie peke yake. Je, Yesu alisujudu? 26:39 Mathayo. Wewe soma andiko nimekupa.
Naam.
Nehemia 8:4.
Nehemia.
Inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba. Yesu ameanguka. Kuanguka sio kwenda juu, ni kwenda chini. Kwa hivyo akaomba.
Haya, simama.
Nehemia.
Oh, Nehemia iko hapa, ulikuwa umefungua Ezra, imeshikana na Nehemia. Hii hapa Nehemia hii.
Haya, 8 8:4.
8:4. Huku
Haya, Nehemia 8:4.
Waislamu ni wangapi hapa? Waislamu mkono juu. Waislamu wanaume. Haya, wanaume Waislamu. Ni wewe tu na huyu na mwingine, njoo huku.
Wamejaa.
Njoo huku. Simama pale, naomba tufungue kidogo tu. Nataka nafasi hapo. Naomba usome 8:4.
8:4, kitabu ni cha Nehemia. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbar ya mti.
Mimbari inapatikana msikitini.
Imagine mimbar ni msikitini.
Tuendelee.
Lala. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbar ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama
Ndio. Matithia.
Matithia na Shema.
Yaani hapa majina haya yanasoma ni watu walikuwa wamesimama.
Naam.
Maana nimeuliza Waislamu wako wangapi, ningepata Waislamu kama 10 ningewapanga mkaona.
Line.
Lakini sitaki kusumbua Wakristo, nyie kaeni tu mtaelewa, nyinyi wasomi. Ndio?
Naam. Wakasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Masia,
Ndio. Na nani? Na nani? Ndio. Ndio. Ndio.
mkono wake wa kuume.
Mkono wake wa kuume, yani right hand side huku. Mkono wa kuume kuna safu hapo, kuna watu wamesimama. Yaani mkienda msikitini kuna safu mikeka hivi kama hii.
Live kabisa.
Mnasimama hivi, inaitwa safu. Endelea.
Hey, inapendeza sana hii.
Endelea.
Haya. Ehe, alafu mkono wa kuume magharibi, mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto, Pedaya na Mishaeli na Malkia na Hashumu na Hashbadani na Zekaria na Meshulamu.
Magharibi hiyo ishafika. Na nani? Ndio. Ndio. Ndio.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote.
Ndio. Ndio. Yaani kitabu kinapigwa pale, hotuba, mnasomoa kitabu, maana imamu huwa kwenye mimbari mbele za watu na juu ya watu wote. Ndio.
Naam. Usiku umeingia na naona kiza kweli.
Ndio. We bado kijana mdogo my friend.
Najikaza. Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Yaani baada ya kufungua kitabu watu wote walisimama. Yaani hawa unasikia kulikuwako na kina nani, Matithia, Meshulamu, nini, Hashbadani na nani, ndio Malkia.
Salala. Ezra akamhimidi Bwana.
Hebu muhimidi Bwana, takbir, Allahu Akbar. We mikono. Sawa, sisi wao tunapiga, tunainua mikono huku, ndio?
Naam. Akamhimidi Bwana, Bwana Mungu mkuu.
Ndio. Yaani Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ndio.
Mungu mkuu. Nao watu wote wakaitikia amina, amina.
Yaani Waislamu baada ya imamu amefungua kitabu ama amesoma Qur'ani, Suratul Fatiha, yani ufunguo, watu wote huitikia amin, ndio.
Labda tuwasomee sura Fatiha waisikie.
Endelea.
Haya. Wakasema amina amina pamoja na kuinua mikono yao. Kisha wakainama
Kisha wakafanya nini? Rukuu.
vichwa vyao.
Alafu
Wakamsujudu Bwana
sujudu.
kifudifudi. Wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Wakamsujudu Bwana kifudifudi. Ndio inaitwa kusujudu kifudifudi. Muda umeisha, na kwa sababu magharibi imefika, tunaswalia hapa hapa.
Swala ya Kiislamu ndio hii katika Biblia yote mzima.
Mengine mtaangalia tu hapa tutakavyoswali, kwa sababu magharibi imefika.
Hakuna kupiga makofi, hakuna kuimba kwaya, swala ndio hii.
Inshallah kama kuna maswali mtauliza baadaye, lakini kwa sasa hivi tunaishia hapo tukisema kama hujasubscribe, subscribe kwenye channel yetu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا